Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Habari za wasaa huu tena, ndugu wa Tanzania na wadau wa usalama barabarani. Jina langu kama nilivyotambulisha awamu zote zilizopita, naitwa Teacher Big the Finisher. Nilieleza hivi, Teacher Big the Finisher maana yake the Finisher ni mtaalamu aliyebobea katika usalama barabarani na kazi yake ni kuwatengeneza madereva bora ili tuepuke ajali kwa kiwango cha kutosha kabisa. Leo tunaendelea na mfululizo wa vipindi vyetu vya Lijue Gari Letu, na katika Lijue Gari Letu leo tunakwenda kwenye sehemu ya pili ya ukaguzi, ambapo tutaangalia jinsi ya kugundua matatizo wakati gari linapokuwa linatembea barabarani. Dereva yote aliye bora anapaswa kutumia viungo alivyo navyo yeye: macho, masikio, pua, hata hisia kuweza kugundua matatizo ya gari lake anapokuwa barabarani. Tutaona mbinu au njia nne za kugundua matatizo, na njia hizi zinahusu viungo vya dereva mwenyewe. Njia ya kwanza, dereva anaweza kugundua tatizo la gari lake linapokuwa linatembea barabarani kwa kutumia pua yake. Lakini pia dereva anaweza kugundua matatizo ya gari lake linapokuwa liko barabarani kwa kutumia macho yake pia. Lakini pia anaweza akagundua matatizo ya gari lake kwa kutumia masikio yake. Na namba nne ni kwa njia ya kuhisi. Anaweza akawa na hisia tu kwa kile ambacho anaweza akisikia gari lake linafanya. Kama gari lake limeongeza mtikisiko kuliko kawaida, basi dereva atatumia ile hali ya mtikisiko anayosikia ambayo sio ya kawaida kwa gari lake, hajauzoea kwa gari lake, na kugundua kwamba hii nalo ni tatizo. Tuanze sasa na njia ya kwanza ambayo inahusu pua za dereva. Dereva atatumia pua kwa namna ifuatavyo. Namna ya kwanza, pua zitanusa harufu ambayo sio ya kawaida. Kwa mfano tairi zimejam, yani breki inakuwa breki za gari yake zimejam. Zinapokuwa zimejam, kwanza mara nyingi kuna harufu inatokea. Harufu ile harufu dereva ataitumia kugundua kwamba kutakuwa na tatizo kwenye gari lake. Lakini pia utakaposikia harufu, maana yake breki zinapojam, maana yake na mwendo wa gari huwezi kupata ule mwendo wake tena, haiwezi kutembea kwa spidi inayotakiwa. Kwa hiyo dereva atajua kabisa kwamba kutakuwa na breki, atapaki gari, atakuja kuangalia tairi lipi na atasikia harufu kwenye gari hii, kwenye tairi hilo. Lakini pia atakapoligusa itakuwa limechemka hilo tairi, itakuwa na moto, yani la moto. Mbili, njia nyingine ni endapo clutch, na hii ni kwa iwe ni manual iwe na automatic, zinatumia clutch. Zile clutch inapokuwa inaungua, material yake ile inaungua, inanuka. Inaponuka atasikia, atahisi pua zake zitanusa harufu ile. Pua zikishanusa ile harufu, atagundua kabisa kwamba hii ni harufu ya clutch. Kwa hiyo clutch yangu inaungua. Inaungua. Kwa hiyo dereva atakuwa amejua kabisa kwamba gari lake lina tatizo gani. Twende kwa Njia nyingine dereva atagundua matatizo ya gari lake linapokuwa linatembea kwa kuona. Hapa tutaangalia njia hizo, sababu hizi au matokeo hayo kama ifuatavyo. Kama tairi zimejam, kama tulivyosema, tairi zimejam, lazima unaweza ukawa na moshi fulani, ukaona moshi fulani, utajua kabisa kwamba hapo kuna shida ya kujam. Au betri ya gari yako haichajiwi, maana yake kuna shida either kwenye alternator. Kama alternator ile haifui umeme wa kutosha au yenyewe ina shida tayari ya kuweza kufua ule umeme, maana yake itakuwa haiwezi kuchaji betri ya gari yako. Na kama betri ya gari yako haichajiwi, maana yake kwenye dashboard pale itakuja taa, utaona yani alama ya taa, alama ya betri, alama ya betri, mtaiona alama ya betri, lakini ile alama ya betri inakuwa ni nyekundu, alafu inakuwa ni nyekundu, halafu inakuwa na terminal ya chanya na terminal ya hasi. Unapoiona ile alama ya betri inakuja kwenye dashboard yako wakati gari linatembea, maana yake utajua kabisa moja kwa moja kwamba kuna shida kwenye mfumo wa kuchaji. Charging system yako sio nzuri, kwa hiyo betri haichajiwi. Na hii ni kwa sababu gani? Labda niwakumbushe wanafunzi wa udereva na wale madereva pengine ambao hawajui, maana wapo madereva wengi Tanzania ambao hawaendi shule. Unapoweka switch on kwenye gari yako kabla hujaiwasha, huwa taa zote zinaonekana pale, alama zote za betri, oili, handbrake au brake, mfumo wa brake na zingine zote zinaonekana pale kwa rangi yake na kwa namna zilivyo. Kwa hiyo ukishawasha ile engine ikishawaka tu, basi hizo alama zote hupotea. Kwa hiyo gari linapotembea barabarani linatembea wakati hizo alama hazionekani. Kwa hiyo utakapoona alama yoyote inakuja pale kwenye dashboard wakati gari linatembea, maana yake utagundua hiyo ni tatizo. Kwa hiyo utajua sasa kwamba kuna shida kwenye eneo fulani. Kwa hiyo ukiona ni alama ya betri, maana yake mfumo wa kuchaji sio mzuri. Lingine ni kwamba injini kama inachemsha, injini inachemsha, maana yake kuchemsha kwa injini, maana yake tunazungumzia mfumo wa upozaji. Sasa mfumo wa upozaji utakapokuwa na shida yoyote, kwa mfano kama ile rejeta yako either inavuja mahala fulani, kwa hiyo ile coolant au ile coolant au tuseme lugha wazoea kusema maji, lakini mimi nasema maji ambayo ni maalum kwa kwenye rejeta, maalum kwa ajili ya mfumo wa upozaji, maana yake yatakapokuwa yamepungua kwenye rejeta yako, lazima joto la injini litaongezeka. Kazi ya rejeta ni nini? Ni kutunza coolant. Na ile coolant ni lazima iwe imejaa kwenye ile rejeta, iwe ni kiasi ambacho kimewekwa kitaalamu. Kwa hiyo ule mfumo wa upozaji unapokuwa unafanya kazi yake katika hali ya kawaida, maana yake joto la engine linakuwepo, lakini ni lile ambalo ni la kawaida kama ilivyo kwa mwili wa binadamu. Mwili wa binadamu nao unakuwa na joto la kawaida. Likishuka mwanadamu atajisikia vibaya. Joto likiongezeka atajisikia vibaya. Vile vile na sawa sawa na injini ya gari. Injini ya gari na yenyewe joto litakapokuwa limezidi, manake haitakuwa katika hali ya kawaida, lazima dereva ujue na kitu kama hicho. Kwa hiyo sasa kama ile coolant imepungua kwa kuwa rejeta inavuja kwa namna yoyote, maana yake utakachokijua ni ile geji ya inayokuonesha joto. Geji ya joto pale itatoka kwenye ile eneo la kawaida au eneo ambalo ni normal, inakwenda maximum, inakwenda kule juu ambako alama imewekwa sasa kwamba sio kawaida. Kwa hiyo dereva ataona kwa macho ile geji imekwenda juu, au Au injini yako pengine ina shida sasa kwenye injini. Kwa mfano cylinder head imepinda. Kama cylinder head ina tatizo, gari itachemsha, kwa maana kwamba rejeta itakuwa imejaa coolant imejaa kabisa, lakini inachemsha. Kwa sababu unakutajua kama inachemsha, maana yake utakapofungua nani bonnet, kama engine inatembea, ukienda kwenye zile pipe zinazopitisha ile coolant, utakuta zimetuna, maana yake pressure ni kali sana ya coolant inavyosafiri kwenda kufanya upozaji. Kwa hiyo kwa namna ile sasa joto litakuwa liko juu sana na utaona gauge iko juu, na wakati mwingine unaweza kukuta hata moshi unatoka, moshi unatoka kwenye boneti yako, unatoka moshi. Kwa hiyo utaona moshi unatoka, lakini pia kwenye geji utaona geji imekwenda juu. Nyingine, tukiwa katika eneo hilo hilo la kuona kwa macho, tuangalie sasa oili. Kama kiasi cha oili kwenye injini yako kitashuka kwenye kiasi ambacho kimepitiliza zaidi, kiasi ambacho sio cha kawaida, ni lazima pia dashboard yako italeta ile picha ambayo ni taa nyekundu, lakini ni taa ya can, ile container la kujaza oil. Utaona ni picha ya oil, picha ya oil tutakuonesha. Lakini ile picha ya oil sasa ukishaiona pale unajua sasa kwamba kuna shida kwenye mfumo wa ulainishaji, tunasema lubrication system. Kwa hiyo hali kama ile, mara moja unatakiwa usimamishe gari mara moja, kwa sababu kama utaenda kutembea utakwenda tu umbali mfupi sana, utakuwa tayari injini yako itaseize, kwa sababu haitaendelea kuzunguka, kwa sababu itakuwa sasa ile lubrication fluid. Ikikosekana ile lubrication fluid ambayo ni oil, maana yake engine yako itashindwa kuzunguka tena, itakuwa imeseize. Wengine wanatumia neno kunoki, sijui, lakini sijui kama ni lugha sahihi, lakini engine haiwezi kuendelea kuzunguka tena, itaacha kuzunguka kwa maana itaseize. Inaweza ikazungusha mikono ya nani kwenye shaft pale, vitu kama hivyo. Kwa hiyo hiyo ni namna nyingine ya kuona. Nyingine kingine ambacho unaweza kukiona ni kama endapo short circuit itatokea kwenye gari yako, yani maana yake short circuit tunazungumza umeme. Kama itatokea short circuit kwenye mfumo wa umeme, maana yake nyaya za hiyo gari yako itaanza kuungua. Itakapoanza kuungua utatokea moshi, utauona moshi kwenye maeneo mbalimbali. Utakapoona moshi, maana yake utajua tayari kuna shida kwenye mfumo wa umeme, tayari gari lako linaweza likaungua moto muda wote. Kwa hiyo lazima upake haraka, usimamishe, utafute parking mapema na kwenda mahala ambapo pana betri, unachomoa zile terminal za betri, alafu unaweza ukaangalia sasa namna nyingine ya kuzima kama moto upo au vinginevyo. Jambo lingine tunakwenda kwenye mfumo wa clutch. Mfumo wa clutch. Kwa mfano, endapo kutakuwa na shida ya kwenye clutch, unapokanyaga mguu wa kushoto, unapokanyaga clutch pale, clutch ikawa pengine sasa haiwezi kutenganisha gari lako. Unaweza pia ukaona kwa macho yako kwamba sasa nakanyaga mguu wangu, mbona sasa haitenganishi? Hapo unaweza ukaona kwa macho kwamba mfumo wa clutch sasa una matatizo. Lakini pia mfumo wa breki pia kama una shida, kwa mfano unakanyaga breki labda ile pedal halishuki, unaweza kuona pia kwa sababu unakuwa nalo, utachungulia kwa macho kwamba nakanyaga halishuki, maana yake au sasa limekuwa laini, sasa unakanyaga breki kama vile haziko, kwa sababu breki lazima ishuke free, ishuke ukiachia inapanda. Kwa hiyo utagundua kwamba kuna shida kwenye breki hapo. Kama dereva utachukua hatua zinazostahili. Tatizo lingine ambalo litatokea na ukaona kwa macho sasa ni endapo mafuta ya breki, kwenye mfumo wa breki Kuna kitu kinaitwa master cylinder. Master cylinder inatunza yale mafuta ya brake au tunaitwa brake fluid. Hii inaitwa ni brake fluid. Sasa yale mafuta ya brake ni hydraulic ile. Sasa yale kama lile container ambayo ni ile container linalotunza yale ambayo tunaweka yale mafuta ya brake. Kama yale mafuta ya brake kuna shida kwenye mfumo wa brake, manake hayapo. Manake kama either miguuni laba zimesinyaa, ukajaga mafuta yakashuka yanashuka moja kwa moja, manake hayatarudi tena kwenye nafasi yake, manake mafuta ya breki hayapo kwenye mfumo. Kwa hiyo kama mafuta ya breki kwenye mfumo hayapo, maana yake tena utakuta sasa au yamepungua kwa kiasi ambacho sio cha kawaida. Ni lazima kwenye dashboard utaona ile alama ya handbrake, ni alama ya tahadhari. Alama ya tahadhari utaiona pale kwenye dashboard. Ukishaiona ile alama utajua tayari kuna shida kwenye mfumo wa breki. Aidha mafuta ya breki hayapo au yameshuka kwenye kiasi ambacho kimepitiliza, kile kiasi ambacho sio cha kawaida. Kwa hiyo ni lazima usimamishe gari na kuanza kufanya uchunguzi wa mfumo wa breki kwa kuanzia kwanza kwenye mafuta ya breki yenyewe. Je, ile container ina mafuta ya breki? Kama yameshuka, hebu jaza yale mafuta ya breki yajae. Yakishajaa, hebu njoo uchungulie kwenye dashboard. Je, ile taa bado inawaka? Kama shida ilikuwa ni mafuta ya breki, ukishajaza pale, utakapokuja kuwasha gari yako, ile taa breki haitawaka tena. Kwa hiyo kama haitawaka tena, utajua kwamba sasa shida yangu ilikuwa ni hiyo. Na kama itaendelea kuwaka, basi na mara utafute sasa msaada wa kifundi ili kuweza kuondoa hilo tatizo. Usifanye safari yoyote na gari ambayo inawasha taa breki, maanake muda wote utapata shida ya breki, utafanya ajali. Lingine tunaangalia kwenye mfumo wa mafuta sasa. Mfumo wa mafuta. Mfumo wa mafuta pia, kama petro yako au diesel unayotumia imeshuka kwenye kiwango ambacho sio cha kawaida, wameweka utaratibu huo watengenezaji wa magari kwamba ile kwenye tenki kama petroli au diesel imefika kwenye kiwango fulani, maana ile tunaita reserve tank lazima iwepo. Kwa hiyo usije ukatumia mafuta yote mpaka yakaisha kwenye tenki. Kwa hiyo reserve tank ikifika kwenye reserve tank, maana itakuwa taa kwamba sasa jaza mafuta, mafuta ya wewe kutembelea hayapo, imebaki reserve tank peke yake. Kwa hiyo dereva atakachokifanya ni kwenda moja kwa moja kwenye duka la mafuta au petrol station, unanunua diesel au petroli unajaza kwenye tenki yako. Na utaona nini sasa kwenye dashboard endapo diesel au petroli imeshuka kwenye kiwango cha reserve tank? Maana yake utaona sasa ile geji ya mafuta ile, kunakuwa na taa, wameweka taa pale. Ile taa inawaka, inakuwa ni taa nyekundu au njano, vyovyote vile vilivyofanya, lakini utaiona taa inawaka. Na ile taa inapowaka inakuonyesha kwamba mafuta, petroli au diesel imewekwa, iko kwenye reserve tank. Kwa hiyo usitembelee maeneo hayo, unaweza kukatikiwa mafuta. Ndio maana unakuta madereva wengine barabarani unakuta gari limeishiwa petroli au diesel, alafu anachukua dumu anaenda kununua. Unaona kabisa kwamba huyu dereva aidha sio mwangalifu na sio mtiifu kwa alama za kwenye gari. Yaani haangalii hizo ishara na kuzifanyia kazi ili kutokuleta usumbufu. Ni usumbufu kuishiwa petroli au ni uzembe pia kuishiwa petroli barabarani. Unaleta foreni, unasababisha shida, lakini kumbe ni petroli imeisha. Huo ni uzembe. Kwa hiyo dereva atatumia macho kuona kwamba petroli yake au diesel imeshuka sana. Jambo lingine ambalo dereva atumia macho kuona au shida nyingine ni endapo milango haijafungwa vizuri. Kama milango ya gari yako haijafungwa vizuri, kwenye gari zimewekwa alama, either taa itawaka, taa ya ndani itawaka, utaona kabisa kwamba hii ni taa ya milango. Au kwenye dashboard au maeneo mengine imewekwa taa.
Taa fulani ambazo zitawaka, unajua kabisa ni au unaweka ile gari yenyewe, kuna picha ya gari, inakuwa picha ya gari, alafu unaona ile milango, unaona kabisa mlango uko wazi. Kwa hiyo utaona mlango uko wazi kwenye dashboard. Taa inawaka ya gari, unaona kabisa kwamba taa ya gari na milango iko wazi. Kwa hiyo unajua kabisa kwamba kuna mlango uko wazi. Kwa hiyo utabidi kama una abiria, hebu fungueni milango, hebu fungeni vizuri mpaka ile taa itakapokaa vizuri. Utajua sasa huko sahihi. Lakini pia kama mikanda haijafungwa, pia ziko alama kwenye gari. Inaweza kawa ni taa ya mkanda inakuonyesha kabisa kwamba mkanda haujafungwa. Kwa hiyo dereva ataona kabisa kwenye dashboard kwamba kuna mkanda haujafungwa. Kwa hiyo ataambia abiria, hebu fungeni mkanda ili wawe vizuri. Baada ya kuona hayo sasa, tumeona mambo mengi sana ambayo au matatizo mengi yanayotokea na tukayagundua kwa kutumia macho. Yako mengi sana. Lakini pia njia nyingine ya kugundua matatizo kwenye gari lako linapokuwa liko barabarani ni kwa kusikia. Utasikia nini sasa? Hebu tuangalie. Endapo tairi lako limepata pancha au limepasuka, unaweza ukasikia kishindo au mlio au kwa namna yote ya kupasuka tairi, au utakapokuwa unatembelea tairi ambalo limepasuka utasikia hali fulani yani nashindwa hata kuielezea, lakini utasikia vitu, yani namna tairi ambalo linafanya na sauti fulani utaisikia. Kwa hiyo utajua kwamba hapa tayari na pancha hapa. Kwa hiyo utatafuta parking nzuri, utapaki gari yako vizuri bila kusababisha matatizo kwa watu wengine, alafu utafanya uchunguzi wa matairi yako. Lakini pia lingine ni kwamba kama endapo matairi yako tairi moja au mguu mmoja wa gari yako zile nati zimelegea. Inatokea kitu kama hicho mara chache sana. Nati zimelegea. Unaweza kwenda hata kwa fundi. Mafundi wengine ni sio waangalifu sana. Unaweza kwenda kwa fundi akawa anakutengeneza tairi. Mimi nilishawahi kukutana na hiyo kitu kama hicho. Yule fundi amefunga zile nati, lakini amefunga zile nati kidogo, amezifunga tu kidogo, akasahau kuendelea kufunga, akaendelea na shughuli nyingine, kumbe amesahau. Unaenda kutesti gari au unaanza safari ya kwenda, tairi litachomoka, lakini kabla halijachomoka ni lazima tairi lile litakuwa kuwa linacheza. Sasa ile kucheza barabarani lazima utasikia mlio wa kucheza tairi ambao sio wa kawaida. Umeona? Na gari lako itakuwa halitembei vizuri, linacheza, bodi linacheza. Kwa hiyo ukiwa makini pale utagundua kwamba kuna shida kwenye tairi. Umeona eh? Au ya, kwa hiyo nati zile zinapokuwa zimelegea hazijafungwa vizuri, ile tairi haliwezi kuwa liko kwenye alignment ya kawaida. Kwa sababu zile nati moja itakuwa imeenda sana, nyingine itakuwa, kwa hiyo tairi itakuwa lina mawimbi. Yale mawimbi utasikia mlio wa hayo mawimbi. Tayari kama dereva utakwenda utafanya uchunguzi na utajua kabisa kwamba hayo mawimbi ni ya tairi la wapi, kwa sababu kama ni kushoto nyuma, kama ni kulia nyuma, utajua kama ni mbele, kama ni mbele kushoto, mbele kulia, utajua tu kwamba ni maeneo gani. Kwa dereva ambaye ni dereva bora ambaye namzungumzia kama nilivyo mimi, maana mimi ni dereva bora na ni mkufunzi wa mafunzo ya udereva. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa The Judges Media TV na pia shule ya udereva bora kabisa ya New Vision VTC Driving School. Mimi hapa ni Teacher Big the Finisher ninayekuletea mfululizo wa masomo ya Lijue Gari Lako. Endelea kubaki kutazama The Judges Media na kufuatilia kwenye mitandao yetu mingine kama atakavyoitaja. New Vision VTC Driving School ni shule bora kabisa ya udereva kwa sasa, kwa sababu tunafanya mafunzo yetu kama Wanavyofanya nchi zilizoendelea, China, Uingereza, Marekani na kuendelea na kwingineko, India na kadhalika. Tunamfundisha mwanafunzi kwa kutumia mitambo ya kisasa ambayo inaondoa ile shida ya mwanafunzi kuwa mwoga na kuchelewa kumudu gari lake barabarani. Unapomfundisha mtu barabarani moja kwa moja anakuwa ni mwoga kwa sababu anakuwa hajamudu zile shughuli za gari yake. Kwa hiyo unampeleka barabarani, kwa badala yake yeye atakwenda kufikiria yale magari mengine yanayokuja yasije yakamgonga, lakini hizi shughuli anashindwa. Kwa hiyo inamchukua muda mrefu, unaweza kukuta gari manyo mwezi mzima hajawa vizuri. Kwa hiyo basi New Vision sisi tukaona hilo shida, tukaamua kulitatua, tukafanya safari, tukaenda huko China na Ulaya kutafuta wanafanyaje. Tukaja na mitambo ya kisasa. Hebu njoo New Vision utaona ubora wetu. Kwa hiyo tunaalika watu wengi waweze kuja pale. Mwisho kabisa nikuambie tu kwamba New Vision na The Judges Media tunatumia mitandao pia. Hebu subscribe, share kwa wengine video hizi, like, lakini pia comments. Matawi yetu ni mengi sana. Matawi yetu yani tumekuletea pale ulipo tupo. Hatutaki ufanye safari nyingi sana. Tuko Kigamboni, Kijaruba ya Maweni na feri ya Kigamboni. Lakini pia tunapatikana Morocco, daraja la mwendo kasi, tunapatikana Magomeni Usalama, tunapatikana Banana na Gongo la Mboto kituo kipya. Tunapatikana pia Buguruni Sheli katika shule ya Hekima. Lakini pia tunapatikana Lumumba shule ya msingi Mnazi Moja na Tandamti. Tunapatikana katika Kariakoo Tandamti. Lakini pia tunapatikana Samora karibu na sanamu ya askari. Tunazo ofisi mbili. Moja iko katika jengo la Holland House, ilikuwa ni miundombinu, Wizara ya Miundombinu ya zamani. Kuna benki ya CRDB hapa, lakini mkabala wake ni KCB Bank. Lakini pia tunapatikana jengo la Kelvin House ambalo kuna Discount Supermarket. Baada ya hapo nitambulishe mtandao sasa. Tunapatikana kwenye Instagram, andika tu New Vision VTC Driving School utaweza kupata habari zetu. Lakini pia tunapatikana kwenye, tunayo website nzuri kabisa kabisa kabisa. Lakini pia Instagram The Judges Media utatupata. Lakini pia kwenye Google, nenda tu kwenye Google pale andika New Vision, ukiandika tu New Vision utaona shule bora kabisa ya udereva inakuja. Utaona kuna website, unaweza kwenda kwenye website yetu utapata kila kitu, ada zetu, taratibu zetu, matawi yetu, utapata pale taratibu zote, namna kujiunga. Unaweza uka download nani form yetu, ukaiprint, ukajaza, ukaja nayo tayari ofisini kwetu. Karibuni sana ndugu wa Tanzania.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora.